Habari za Jumapili, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wananchi wa Zanzibar leo wamejitokeza kwa uchache kushiriki kupiga kura katika uchaguzi wa marudio uliomalizika kwa amani, huku ukishuhudiwa ulinzi mkali katika kila maeneo ya visiwa vya Unguja na Pemba. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein alishiriki kupiga kura leo asubuhi katika kituo cha shule ya msingi Bungi na kuongea na vyombo vya habari kwa ufupi kuhusu uchaguzi huo uliosusiwa na baadhi ya vyama vya siasa.
Zoezi ni muhimu sana. Zoezi ni muhimu kwa sababu tunapata nafasi ya kuwachagua viongozi na wataka kuongoza nchi yetu. Na kama mlivyoshuhudia nyinyi wenyewe, kuna utulivu mkubwa. Watu wamekaa kwenye line vizuri, na mimi imani yangu kila mmoja wetu atapata nafasi ya kupiga kura. Utulivu upo na nyinyi mnauona kwenye kituo hiki, na naamini vituo vyote vya Unguja na Pemba vitakuwa hivi hivi, na hali ya ulinzi wa nchi yetu imeimarishwa, na imani yangu kwamba wananchi wataridhika na jitihada ya serikali yao.
Tuendelee na Kurasa. Chama cha Mapinduzi CCM kimesema kinaandaa sheria itakayoweza kuwabana wale wote ambao wanaondoka kwenye chama kwa kejeli na matusi na baadaye wanaomba kurudi tena kwenye chama hicho. Akiongea hii leo jijini Dar es Salaam, katibu mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana amesema kuwa wamefikia hatua hiyo kufuatia kuwepo kwa watu walioondoka kwenye chama hicho kwa maslahi yao binafsi na baadaye kuomba kurejea, hali ambayo inapingwa vikali na baadhi ya wanachama wa CCM.
Kwa wale waliotoka wakakejeli, wakasema maneno ya hovyo, au wakatoka kwa ubinafsi, kwa maslahi yao binafsi, basi tusiwapokee tena haraka haraka. Ninyi ni mashahidi, kwa muda mrefu tumekuwa tukiwapokea wana CCM waliotoka, alafu tena wakarudi, wanakwenda kwenye matawi yao, wanaomba, wanarudishiwa kadi zao. Mimi labda nikiri kwamba kutokana na mazingira haya yaliyojitokeza, itabidi sasa Chama cha Mapinduzi kikae, kitengeneze namna ya watu fulani fulani ama kurudi au kutorudi kabisa kwenye chama.
Wakati huo huo, Bwana Kinana amemtangaza mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa NEC Bwana Christopher Ole Sendeka kuwa msemaji wa Chama cha Mapinduzi kufuatia aliyekuwa msemaji mkuu Nape Nnauye kukabiliwa na majukumu ya uwaziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo.
Kwa hiyo tumemteua ndugu Christopher Ole Sendeka atakuwa msemaji wa Chama cha Mapinduzi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kufuatia ugonjwa wa ukimwi kuonekana kupunguza nguvu kazi ya taifa, uongozi wa ofisi ndogo za bunge jijini Dar es Salaam umeandaa mafunzo ya athari ya ugonjwa wa ukimwi na maeneo ya kuongeza kipaumbele kwa ajili ya kuwajengea uwezo watumishi wake ili waweze kukabiliana na maradhi hayo. Wakiongea na Kurasa, katibu wa kamati ya ukimwi sehemu za kazi katika ofisi ya bunge Abdalla Hancha na mkurugenzi msaidizi wa huduma kwa wabunge Suleiman Mvunye wamesema kuwa wameamua kuwapa mafunzo hayo kwani watumishi wa bunge huwa wanakutana na watu wengi, hivyo wanaamini mafunzo hayo yatawakumbusha umuhimu wa kujilinda.
Itawapa uelewa wa watumishi na hivyo kujikinga mambo ya maambukizi ya ukimwi. Maana tunapokumbushana mara kwa mara inasaidia watu kujiepusha na tabia hatarishi. Kwa sababu swala hili ni tabia. Ndio maana nasema sio ugonjwa sana, lakini unahamia kwenye tabia. Kwa hiyo unapoongea mara kwa mara basi watu ni rahisi kubadilisha tabia zao na inawashtua kidogo, na hivyo wanakaa mbali au wanajiepusha na mambo ambayo inaweza kufanya maambukizi sehemu za kazi.
Lakini mafunzo kama haya kwa taasisi zetu, haswa mfano kama Bunge, ni eneo mojawapo ambalo lina mwingiliano mkubwa sana. Sisi watumishi na wafanyakazi wa ofisi ya Bunge tunakutana na jamii nyingi. Kwa hiyo ni muhimu tufanye mafunzo kama haya kuongeza uelewa na kupunguza hali ya maambukizi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.